Kwanza nakushukuru sana kwa kukubali kutenga muda wako na kuja kuungana nasi kwenye kutuzindulia mashindano yetu ya Chuga Cup ambayo lengo lake kubwa ni kutambua vipaji vya vijana mbalimbali na kuwatafutia fursa. Lakini la pili, malengo mashindano haya ni kuendelea kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye amepitishwa, ameteuliwa na kuchaguliwa na mkutano mkuu wa CCM wa taifa ili aweze kuwa mgombea urais wa chama chetu kwenye nchi yetu. Ndio maana kauli yetu mbiu sisi hapa tunasema mgombea wetu, rais wetu tunaye na tunatamba naye na hatuna mtu mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan. La tatu ni ombi. Ombi langu mimi kwa siku ya leo ni moja tu. Tunakwenda kwenye mashindano ya AFCON mwaka 2027. Tunakwenda kujengewa uwanja wa kisasa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kata ya Olmot ambayo leo umekwenda kuuona. Lakini tunakwenda pia kujengewa na viwanja vya mazoezi vitano. Ombi letu ni sisi katika vile viwanja vitano vya mazoezi tunaomba kiwanja kimojawapo kiwe ni kiwanja hiki cha FFU ambacho kinamilikiwa na jeshi la polisi katika mkoa wetu wa Arusha. Baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii kukukaribisha sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya katika wilaya yetu ya Arusha. Ni kuahidi tutakupa ushirikiano ili uweze kutekeleza majukumu yako kama ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kukuamini na kukutuma katika wilaya yetu ya Arusha. Asanteni sana.
Ndugu zangu wa Arusha, mimi sio mgeni Arusha, lakini sijawahi kuona, sijawahi kushuhudia rais akiungwa mkono na wana Arusha kama anavyoungwa mkono Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Najua mnalipa fadhila ya mapenzi makubwa anayowaonyesha. Nyinyi mnaye mbunge hapa ambaye kazi yake hasa ni kwenda kuililia serikali, kusema yale yanayowasibu wana Arusha na serikali yatatue. Lakini Mheshimiwa Rais ameamua kuchukua hatua za kimakusudi kabisa za kuhakikisha maendeleo hayawapitii mbali wana Arusha. Mnaweza kushuhudia miradi mingi ya maendeleo ambayo imekuja kwenu. Nilikuwa namuuliza Mheshimiwa mbunge leo asubuhi, akaniambia anafahamu shule 5 mpya za sekondari zilizojengwa katika kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Hali kadhalika shule 2 mpya za msingi zimejengwa katika kipindi hiki hiki. Sitaki hata kuingilia kwenye miradi ya barabara. Sitaki hata kuingilia kwenye miradi ya stendi mpya za kisasa. Sitaki hata kuingilia kwenye fedha za mikopo ambazo zimekwenda kwa akina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini sitaki hata kuingilia jinsi ambavyo filamu aliyoifanya mwenyewe Mheshimiwa Rais ya Royal Tour ilivyoinufaisha Arusha kwenye upande wa utalii. Ni wazi ya kwamba wakati mwingine sio lazima mtu aseme anakupenda ndio ujue kama anakupenda kweli. Vitendo vyake vinaweza kutosha. Na Mheshimiwa Rais amelifanya hili kwa vitendo katika kipindi chote cha miaka 4. Na mpaka tukifika mwezi Oktoba wakati tunakwenda kupiga kura, na imani atawaonyesha mambo mengine kadhaa ambayo atawafanya muone kwa macho yenu wenyewe, muwe mashahidi wa jinsi Mheshimiwa Rais anavyowapenda. Sisi kwenye sekta ya michezo ambayo Mheshimiwa Rais ametukasimia kumsaidia kuiendesha, moja ya miradi mikubwa kabisa ambayo tunaifanya ni uwanja wa kisasa wa watu 34,000 ambao tulikwenda kuukagua leo asubuhi hii, ambao ni kwa ajili ya kuchezewa mashindano ya AFCON. Mheshimiwa Rais hakufikiria mara mbili. Mheshimiwa Gambo hapa, wakati ni mkuu wa mkoa hapa, ni yeye aliyetenga hekari 50 kwa ajili ya mradi huu wa kujenga uwanja wa kisasa. Na ni yeye aliyekuja kudai kwamba uwanja ule unatakiwa kujengwa, uwanja ule unatakiwa kutumika kwa ajili ya mashindano ya AFCON. Kama ni mbunge mmempata. Moja ya miradi mikubwa kabisa ambayo tunaifanya ni uwanja wa kisasa wa watu 34,000 ambao tulikwenda kuukagua leo asubuhi hii, ambao ni kwa ajili ya kuchezewa mashindano ya AFCON. Mheshimiwa Rais hakufikiria mara mbili. Mheshimiwa Gambo hapa, wakati ni mkuu wa mkoa hapa, ni yeye aliyetenga hekari 50 kwa ajili ya mradi huu wa kujenga uwanja wa kisasa. Na ni yeye aliyekuja kudai kwamba uwanja ule unatakiwa kujengwa, uwanja ule unatakiwa kutumika kwa ajili ya mashindano ya AFCON.